Hivi ndivyo mambo yalivyokuwa mwezi jana katika mbio za magari kule mjini Eldama Ravine. Matatizo tupu kwa washiriki, hasa wale ambao wanashiriki katika kitengo cha pili. Na baada ya wote walioshiriki kuondolewa nje ya mashindano hayo kwa kuweza kupitisha muda waliotengewa kushiriki, wengi wao watapata fidia kule Kisumu.
The two-wheelers are enjoying a free entry in this rally of Kisumu, where they will drive without paying for any entry to compensate what happened in the last event.
Wenyeji wa maeneo ya Katito, Awasi, Miwani, Chemelil, Daraja Mbili, Kibigori na Ndurio katika maeneo karibu na mji wa Kisumu watapata fursa ya kuona mabingwa mbioni. Aza Anwar atakuwa wa kwanza matopeni, ambapo atafuatiwa na madereva 45, miongoni mwao Abdul Aziz Athman na nduguye Khalfan Athman.
Matope ni kuteleza nayo tu, hakuna mambo ya kuogopa. It's just to have fun, to enjoy, mwenda sideways, mwenda fanya kila kitu.
Kulingana na mwelekezi wa mashindano hayo George Mwangi, hali iliyoshuhudiwa kule Eldama Ravine haitashuhudiwa mjini Kisumu licha ya hali ya anga kuashiria kunyesha kwa mvua katika maeneo ya mashindano.
Ikiwa kuna barabara yote haitapitika, tumepanga barabara zingine za kando ambazo wataweza kupitia ili michezo iendelee.
Na miezi mitatu tu kabla ya kumalizika kwa mkataba kati ya chama cha mbio za magari nchini na benki ya Kenya Commercial Bank, huenda hundi zaidi zikatolewa na benki hii.
Tungependa kuendelea na ushirikiano huu, manake hata ushirikiano kwa wakati huu umekuwa mzuri, kwa hivyo tungependa kuendeleza. Kwa hivyo tutakuwa tukikaa chini na wao na kuongea, na wakati tutaweza kupata kuweza kukubaliana, basi hapo tutaweza kupeana ripoti zaidi.
Dereva Jas Mangat kutoka Uganda hatashiriki katika mbio hizi baada ya kuangusha gari lake kule Eldama Ravine mwezi jana. Hata hivyo, Carl Tundo ambaye pia aliangusha gari lake anatarajiwa kushiriki na kutoa ushindani mkubwa kwa kiongozi wa sasa wa msururu wa mashindano hayo Ian Duncan.